Masikini za mahindi yao, si jasho lenu. Tunahitaji kusimama kuamini kwamba haya maumivu sio kweli kwamba Mungu ametaka sisi tuwe nayo. Leo tukilalamika, tukiendelea kulalamika haitoshi. Tunahitaji kujiandaa kwenda kwenye uchaguzi. Hawa madiwani mliowachagua, hawa wabunge mliowachagua hawawezi kuwa msaada, hawawezi kutusaidia, hawawezi kuwa watetezi wetu. Leo mbunge wenu ambaye hata mimi simjui jina lake, kule bungeni wakienda ni kulala na kukoroma na kupiga makofi. Leo Sugu ni mbunge wa Mbeya wa Chadema miaka 5 iliyopita, lakini nchi nzima wabunge wa Chadema wanafahamika ukiwataja. Lakini leo mbunge wenu hata ukienda Laela ukiwauliza watu wa Laela, hivi mbunge wa Kalambo anaitwa nani? Hajulikani. Kwa sababu wana kazi moja tu, wakienda huko bungeni ni kulala, wakiamka wenzao wanapiga makofi na yeye anapiga, baadaye anauliza kwani tulikuwa napiga makofi ya nini? Ipo. Leo mbunge amewadanganya wananchi kwamba eti mjiandikishe kupata kadi za CCM mtapata ruzuku, mfuko wa cement utauzwa shilingi 50,000 50,000, si ndio? Wa mbolea eh? Mfuko wa mbolea shilingi ngapi? 50. Hivi kweli kwa akili ya kawaida, kwani nyinyi ndo mnapendwa sana na CCM kuliko watu wa maeneo mengine? Kwamba nyinyi mna mbunge mjanja sana kuliko watu wa maeneo mengine? Kuna mzee mmoja aliwahi kusema, mtu akikwambia jambo changanya na nini na za kwako. Na nyinyi msikubaliane na hayo maneno na propaganda za uongo. Tunahitaji tusimame kwa pamoja. Chadema imedhamiria na ina nia njema kuongoza nchi hii. Maumivu tuliyopitia, Mungu ameweza kuifanya Tanzania iko salama leo. Na lazima tukubaliane kwamba tusipochukua hatua za kuiondoa CCM, hawa watoto wetu hawa ambao wana elimu duni leo wamefuta bima ya watoto, si ndio? Watoto wanapata tabu, wanawadanganya wazee kwamba watapata huduma bora za afya na bure hospitali. Ni uongo. Wako wazee hapa. CCM wanajua matatizo yenu sio elimu, wanajua matatizo yenu sio afya, wanajua matatizo yenu sio maji safi na salama, wanajua matatizo yenu sio ajira, wanajua matatizo yenu sio pembejeo. Wakati wa uchaguzi ukifika, watakuja hapa na ngonjera na uongo wa tisheti, kofia na kanga na pombe za kienyeji.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.